Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya balagha. Lengo la msingi ni kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam
ala dawin sahih, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema idha aqbalat ad-dunya ala ahadin a'arathu mahasina ghairihi wa idha adbarat anhu. Anasema bwana mkubwa huyu ya kwamba yoyote yule ambaye dunia itakayokuwa imemtawala sana sana na yeye ameielekea hiyo dunia, a'arathu mahasina ghairihi, basi hii dunia huwa inamfanya mtu huyo kwa maana ayafiche na kutoyaona mazuri ya mtu mwingine. Tunakwenda sawa? Yaani ukimwona mtu kazi yake ni kukosoa kosoa watu tu, huyu hivi, yule vile, yule vile, basi jua mtu huyu ni mtu wa dunia sana, kwa sababu dunia ina tabia ya kumficha mtu huyu asiaone mazuri ya mtu mwingine. Siku zote mazuri atakuwa nayo yeye tu, lakini mazuri akiwa nayo mtu mwingine mabaya hayo, na lazima ayatie doa tu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini wa idha adbarat anhu, lakini kama dunia atakuwa ameiweka nyuma ya mgongo wake, basi kadhalika katika hali za namna hiyo, a'arathu mahasina nafsihi, basi hii dunia itachofanya itayapokonya mazuri yake. Yani kila siku huyu mtu atakuwa anajiona sina zuri nilolifanya, anajaribu kufanya mazuri zaidi, kumbe ana mambo mazuri yalokuwa mengi, kwa sababu dunia ameweka wapi? Dunia kaiweka wapi? Saum kali eh? Lakini kadhalika ukimwona sasa kazi yake ni kukosoa watu tu, fulani yule kakosea, yule hivi, jua dunia iko wapi? Kwa sababu gani? A'aratuhu mahasina nafsihi, yani ya ghairihi, kwa maana inamziwia yeye asiyaone mazuri ya watu wengine katika hali ya aina moja. Kwa hiyo nikupe kanuni hiyo, chukua hiyo. Ukimwona mtu kazi yake kukosoa kosoa watu, huyu vile yule vile yule vile, basi dua ujua kabisa huyo ni mtu wa nini? Wa dunia, kwa sababu dunia inamkinga asione mazuri ya watu, sawa. Lakini ukimwona kwamba mtu yeye dunia ameweka nyuma ya mgongo wake, basi watu wote ataona wanafanya mazuri na atajisi yeye ndo anawakosea wale watu. Jua huyo ni mtu wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Inshallah leo tunaingia katika fani ya balagha, na inshallah tutaeleza leo somo letu, tutasoma ahwalun mutaalliqati lfi'l, kwa maana hali ambazo kitendo huwa kinakutana nazo. Kumbe kitendo kuna wakati huwa kinakutana na hali za aina tofauti tofauti. Ndio maana ukisema qala Allahu ta'ala, hapo hapo si tunakuanza. Je, kitendo hiki qala kimekutana na hali gani?
Kwanza uanze kutuambia hapo kabla hujaparamisha mshipa wa shingo kuanza kutafsiri sheria wakati sheria yenyewe hauijui katika mazingira ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa nini tunasema ahwalu mutaalliqati lfi'li? Kwa maana hali zinazotokea au zinazojitokeza katika vitendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema al-aslu fil fi'li, asili ya kitendo chochote kile unachokijua wewe, binauhu lilmalum, jengeo lake linakuwa ni la maalum, yani kimejengewa kwa kitu kinachojulikana. Kwa mfano ukisema dhahaba Muhammadun, amekwenda Muhammad, hichi kitendo kinaitwa ni mabiniu lilmaalum, kimejengewa kwa ujuzi. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo asili ya kitendo chochote binauhu lilmaalum, jengeo lake linakuwa ni kwa ajili ya maalum, yani linajulikana. Tunakwenda sawa? Lakini wakad yubna lilmajhul, kuna baadhi ya nyakati kitendo kinaweza kikajengewa kwa kutojulikana, kwa maana kikajengewa kwa ujinga. Tunakwenda sawa? Kwa mfano ukisema dhuhiba Muhammadun, amepelekwa Muhammad, inaitwa ni kitendo kimejengewa kwa ujinga. Aliyempeleka nani? Mbona hakutajwa? Maanake hajulikani, si ndio? Ndio maana kaitwa ni fi'lul majhul, ni kitendo kilichojengewa kwa asiyejulikana. Lakini asili ya kitendo ni kujengewa katika kinachojulikana. Lakini waqad, na mara chache, hii inaitwa harfu taqlil, huwa hichi kitendo yubna lilmajhul, kinaweza kikajengewa kwa kisichojulikana. Wa yuhdhafu lfailu liaghradhin shatta, lakini anaweza akaondolewa fa'il, mtendaji wake, kwa malengo maalum. Yaani kitendo chochote kikijengewa kwa ujinga, ukisikia alikwenda, hii imejengewa kwa ujuzi, na ukisikia alipelekwa, kimejengewa kwa ujinga. Kinapojengewa kitendo kwa ujinga, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jina litakalokuja mbele atakuwa ni naibul fa'il, ni naibu wa mtendaji, sio mtendaji mwenyewe ujue. Ukisikia dhuhiba Muhammadun, amepelekwa nani? Kwa hiyo huyu Muhammadun inaitwa naibul fa'ili, ni naibi ya mtendaji. Lakini ukisema dhahaba Muhammadun, amekwenda, manake Muhammadun atakuwa nani? Fa'il, kwa sababu kitendo kimejengewa lilmaalum, kwa anayejulikana. Lakini kikijengewa kwa asiyejulikana, basi huyu Muhammadu anakuwa naibul fa'ili, ni naibu ya mtendaji katika hali ya aina kadha. Tunakwenda sawa? Sasa huyu fa'il anaondolewa, na akishaondolewa anakaa naibul fa'il. Huyu naibul fa'il akishakaa anakaa kwa malengo gani? Liaghradi shutta, kwa malengo ya aina mbalimbali. Hapa ndio watu wengi wanapopotea katika mazingira kama haya. Jitu linasoma aya, lina tafsiri ovyo ovyo, lina tafsiri maneno ya mtume ovyo ovyo, lina tafsiri maneno ya wanavyoni ovyo ovyo, alafu linajiita ni mwana wa ilmu katika mazingira kama hii. Ni hatari sana ndugu zanguni, lazima tuwe makini katika majambo ya hali za namna hii. Watu wa balagha wanasema huyu fa'il anaondolewa kwa malengo yafuatayo. Mmoja, lililmi bihi, inawezekana akaondoshwa mtendaji kwa sababu anajulikana, hakukuwa na haja ya kutajwa kwa sababu watu wote wanamjua. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa aya 28, Allah anasema wa khuliqal insanu dhaifan, na ameumbwa mwanadamu akiwa dhaifu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Ukisikia ameumbwa mwanadamu, aliyeumba ni nani? Kwa hiyo imeondolewa fa'il kwa sababu likaunihi maalum, kwa sababu huyo fa'il aliyofanya tendo la kuumba anajulikana na kila mmoja. Ndio maana manake ilikuwa wa khalaqal insana dhaifa, na Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu wakiwa ni madhaifu. Lakini likaja neno wa khuliqa, ameumbwa nani? Al-insanu ni naibul fa'il. Kwa nini imekuwa hivyo? Likaunihi ma'luman, kwa sababu huyu aliyeumba anajulikana. Kwa hiyo anaondoshwa fa'il, anakuja naibul fa'il, kwa sababu fa'il au mtendaji anajulikana. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo ukimwona mtu anafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kurupuka kurupuka, Huyo mpigie takbira nne mzoga huyo katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Lazima kuwe makini katika hali za namna hii. Kwa hiyo anaweza akaondoshwa naibul fa'il likaunihi maalum, kwa sababu liilmi bihi, anajulikana. Kwa hiyo hakuna haja ya kumtaja katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukitusomea aya yoyote au hadithi yoyote au maneno ya mwanachuoni yoyote ambayo ndani yake yana kitendo kilichojengewa kwa majuhuli, basi jambo la kwanza lazima utuambie gharadhu ya huyu naibul fa'il aliondoshwa hapa, kaondoshwa kwa malengo ya hali ya aina gani? Usiletee ha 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 vitu vya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini jambo la pili au sababu ya pili ya kuondoshwa fa'il, mtendaji akawekwa naibul fa'il, liljahli bihi, ni kwa kutojulikana kwake. Unaona mambo yalivyo sasa, Mzee Lila, tunakwenda sawa? Yaani tumeona hapa anaweza akaondoshwa mtendaji kwa sababu anajulikana, lakini sababu ya pili anaweza kuondoshwa mtendaji kwa kutojulikana vile vile. Unaona majambo hayo Mzee Sazo, tunakwenda sawa? Ndo balagha hii. Kama una balagha usihukumu hukumu watu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo anawezekana akaondoshwa fa'il, mtendaji, liljahli bihi, kwa sababu tu hajulikani katika hali ya aina kadha. Na hao mfano ukisema suriqal mata'u, sawa, bidhaa imeibiwa. Suriqal mata'u, bidhaa imeibiwa. Aloiba nani?
Mwizi.
Hajulikani ni nani ambaye aloiba. Ndio utasema bana, tumeibiwa nyumbani. Aya, aloiba nani? Sasa anaondoshwa fa'il, mfanyaji, liljahli bihi, kwa sababu hajulikani alofanya tukio. Kwa hiyo ikija aya au hadithi ya Bwana Mtume au maneno ya wanavyoni, ndani yake kuna neno au kitendo kilichojengewa kwa ujinga, alafu naibul fa'il yupo, lazima utuambie naibul fa'il amekuja li ayi gharadin, kwa malengo gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tumeona liljahli bihi, kuna wakati inawezekana akaondolewa fa'il, mtendaji, kwa sababu hajulikani, ndio tunasema suriqal mata'u, bidhaa imeibiwa. Almatau sio failu hapa, hii inaitwa naibul faili, ni naibu ya mtendaji. Matau si ndio kilichoibiwa, ambapo tumesema saraka sariqul mataa. Sasa ile mataa ambayo ndo mafulu bihi, baada ya kuwa tayari fa'il ameondolewa, yenyewe inakuja yanubu manaba alfa'il, inakuja kukaa sehemu ya fa'il, ndio inaitwa naibul fa'il, ni naibu wa mtendaji. Kwa mfano kuna Mama Samia ambaye ni rais, alafu kuna naibu rais, yani maana yake nani? Makamo wa rais. Ndio mambo yanavyokuwa katika hali za namna hiyo. Mahala pa Samia atakaa nani? Atakaa naibu rais. Ndio jinsi alivyo hapa. Suriqal matau, fa'il ameondoka, sasa mafuulu anakuja anashika sehemu ya nini? Ya fa'il, inakuwa imeibiwa bidhaa. Kwa hiyo bidhaa ni naibul fa'il, na inakaa kwa malengo gani? Likaunihi majhul, kwa sababu huyo aliyotenda hajulikani katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, idh lam yurafu sariq, haya maneno huwa yanasemwa ikiwa mwizi hajulikani, ndio yanasemwa hivyo. Idha lam yuraf as-sariq, ikiwa mwizi hajulikani, ndio utasema suriqa almata'u, bidhaa imeibiwa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo na hii hapa tunapoita naibul fa'il yani hakutajwa fa'il. Kwa nini? Likaunihi majhulan, kwa kuwa hajulikani katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Namba tatu, yani sababu ya tatu ya kuondoshwa mtendaji huwa ni hii, lilkhawfi alayhi, kwa kumhofia. Kuna mtu unawezekana ukawa unamhofia kumtaja kwamba nikimtaja huyu nishamletea balaa, kwa hiyo unamuondosha yule mtendaji aliyofanya tukio. Na mfano shutimal amiru, ametukanwa kiongozi. Lilkhawfi alayhi, kwa ajili ya kumhofia kwamba nikimtaja kwamba kiongozi fulani ndo aliyotukanwa, inawezekana balaa likanishukia mimi. Kwa hiyo anaondoshwa na failu, anawekwa naibul faili. Kwa sababu gani? Lilkhawfi alayhi, kwa ajili ya kumhofia juu yake. Tunakwenda sawa? Ukiona aya yoyote au hadithi yoyote au maneno ya wanavyoni, ndani yake kuna binau lilmajhul, naibul faili yupo, lazima utuambie fail kaondoshwa kwa malengo gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Patamu hapo, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Kwa maana idha khifa ala shatimi, pale ambapo anapoogopwa yule aliyotukana, sawa, ndio tunasema shutima al-amiru, ametukanwa amiri, sawa, kiongozi ametukanwa. Kwa ukisema hivi kiongozi ametukanwa, maana yake unamhofia yule aliyotukana, ndio maana unamuondosha fa'il, unamweka naibul fa'il manaba alfa'ili, sehemu ambapo ilipotakiwa awe nani fa'il, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakwenda sawa, lakini kuna sehemu ya nne ambapo huondolewa fa'il. Huondolewa kwa malengo gani? Lilkhawfi minhu, kwa ajili ya kumhofia ye mwenyewe. Sasa naha, mfano useme kutila qatilun, sawa, ameuawa jambazi. Kutila qatilun, ameuawa nani? Jambazi. Idha ukhifa min alqatil, pale pindi ambapo unapomhofia yule ambaye aliyeua yule, ndio sasa jambazi bana, ameuawa. Humtaji jina kwa sababu unaogopa kwamba inawezekana ndugu zake wapo wakakusikia wakadili na wewe, ndio hapa anaondoshwa fa'il, anawekwa naibul fa'ili. Tunakwenda sawa? Kwa malengo gani? Lilkhawfi minhu, kwa ajili ya kumhofia kutokana naye, matendo yake yanawezekana akawa nayo watu wengine, marafiki zake. Humtaji. Kutila katilun, ameuawa jambazi. Sawa. Hii sasa imeondoshwa fa'il kwa nini? Lilkhawfi minhu, kwa ajili ya kuhofia matukio yake ambayo huenda wengine wanaweza wakaendeleza baada ya yeye kuwa kauawa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ndio balagha ujue. Ukiwa huna balagha usitafsiri sheria, tulia kimya, kaa kimya kabisa, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika sababu ya tano ni nini? Lilmuhafadhati ala saj'i, ni kwa ajili ya kuhifadhi saj'i. Saj'i ni vina vilivyo ndani ya Qur'an. Inawezekana fa'il akaondolewa akaja naibul fa'il. Kwa nini? Lilmuhafadha, kwa ajili ya kulinda ala saj'in, kulinda vile vina vilivyo ndani ya Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndio maana tunasema hii Qur'ani sio kitabu cha kukikurupukia. Na hata ukiona kitabu cha Maulidul Barazanji sio kitabu cha kukikurupukia, kwa sababu fani nyingi zimejaa mule. Tunakwenda sawa? Sajii zake ni hatari, zinahitaji mtu uwe na maarifa, la sivyo unaweza ukawa unaona nyoka nyoka tu, tena nyoka wenyewe hata wajulikani ni wa aina gani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yani hii inalinda sajii. Saji manake ni vile vina. Mfano naha, mfano sema man tabat sariratuhu humidat siratuhu, yule ambaye mwenendo wake umekuwa mzuri, yani kwa maana man, yule ambaye tabat sariratuhu, kwa maana tabia yake imekuwa nzuri, humidat siratuhu, basi utasifiwa ule mwenendo wake. Unaona saji? Saji ni hizi hapa, vina ni hivi, man tabat sariratuhu, umeona, yule ambaye imekuwa nzuri tabia yake, humidat siratuhu, sawa, atasifiwa mwenendo, utasifiwa mwenendo wake, sawa. Man tabat siratuhu, yule ambaye mwenendo wake umekuwa mzuri au tabia yake imekuwa nzuri, humidat siratuhu, utasifiwa mwenendo wake. Kwa hiyo saji vina ni nini? Hapo tunaona sariratuhu imeishia na hu, alafu siratuhu imeishia na hu, ambao ni naibu alfaili. Kwa sababu hapa angekaa fa'il, maana yake angeharibu utaratibu wa saji, utaratibu wa vina. Kwa hali ya namna hiyo sasa inakuja inaondolewa fa'il. Kwa nini? Lilmuhafadhati ala saj'i, kwa ajili ya kulinda vina viende katika utaratibu uliokuwa bora. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ikija aya yoyote au hadithi yoyote, kuna kitendo ambacho kina naibul fa'ili, fa'il kaondolewa, jambo la kwanza tunahitaji kujua kaondolewa kwa gharadhu gani.
Kwa malengo gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani natamani sana siku hiyo kwa Sheikh Sabasib al-Kubra, namna atavyoning'inizwa mtu itakuwa hatari Sheikh. Lakini lengo la sita ni nini? Litadhimi lfaili idha kana alfi'lu khasisa, ni kwa ajili ya kumtukuza mfanyaji pale ambapo kitendo alichofanya kiwa cha kipuuzi. Yani mtu mkubwa au mtu mzima au mtu mwenye heshima zake akafanya kitendo cha ajabu ajabu, basi huwa hatajwi mfanyaji kwa lengo la kumtukuza, yani kumlindia heshima yani. Tunakwenda sawa? Siku zote mtu kama akiwa ni mtu mkubwa au mtu mwenye cheo fulani au heshima fulani akafanya kitendo cha ajabu ajabu, huwa mfanyaji anaondoshwa, inawekwa naibul faili kwa kulinda ile heshima yake. Sisi tunakwenda sawa? Ndio mambo yalivyo, ujue. Sasa wewe ukiona kuna sehemu kuna naibul faili, manake mtendaji hayupo. Kwa kuwa mtendaji hayupo, jambo la kwanza linatakiwa uanze kukagua, kwa nini kaondoshwa mtendaji hapa, gharadhu ni nini, malengo ni nini katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Namba 7, au saunihi anil lisani, au inawezekana akaondoshwa mtendaji kwa kumlinda kutokana na lugha, ikatumika lugha ya kumlinda kwake. Sawa? Na mfano useme tukullima bima la yaliq, utasema yalizungumzwa mambo ambayo hata hayaendani na kikao, yalizungumzwa mambo hayaendani na kikao, badala kusema takallama fulanun kalaman la yaliqu bihi. Sawa, kwamba alizungumza fulani maneno ambayo hayaendani na hicho tunachokizungumza. Ukisema hivyo maana yake inabidi umlinde huyu mtu, sawa? Umlinde kwa kutumia nini? Lugha. Unasema tukullima bima la yaliq, pamezungumzwa mambo ambayo hayana hata maana, umeishia hapo. Maanake umelinda heshima ya nani? Yule mtu. Tunakwenda sawa? Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukiona siku zote kuna aya au hadithi ambayo aya hiyo au hadithi hiyo au maneno ya wanavyoni yanaye naibul faili, kwa maana mtendaji kaondoshwa, jambo la kwanza linahitajika tujue kaondoshwa kwa malengo gani, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa inshallah, ili mambo yawe mazuri. Namba 8, inawezekana akaondoshwa mtendaji kwa malengo gani? Litahqirihi, kwa kumdharau tu, kwa kumdharau, tukadharauliwa. Kwa nini? Bisauni lisani anhu, na kwa kulinda ulimi kutokana na yeye. Na mfano unaweza ukasema hivi, qad qila ma qila, yamesemwa yaliyosemwa. Qad qila ma qila, yamesemwa, msemaji hayupo, yalosemwa hayapo, si yapo, lakini wewe hukuyataja yale yaliyosemwa wala hukumtaja msemaji. Kwa nini? Kwa sababu ya kudharau. Yamesemwa semwa tu, yani unadharau, yani wamesema sema tu basi. Sawa, litahqiri. Kwa hiyo sehemu ambapo alipoondoka fa'il, sawa, akawekwa naibul fa'il, lazima utuambie ameondoshwa liai gharadhin, kwa malengo gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kukimbia fulani mshirikina fulani hivi fulani, kwanza uwe na maalumati haya. Kama hauna maalumati haya, basi bila shaka tunakwambia kaa kimya tu katika hayo ambayo unaropoka ropoka. Tunakwenda sawa? Tunamalizia hapa. Wal aslu fil maf'uli, na asili ya anayetendewa, mtendewa, asili yake ni nini? An yuakhara anil fi'li, ni yeye akitangulie, achelewe katika kitendo. Sawa? Ni yeye afanyeje? Raa Aliyu kitaba, aliona Ali kitabu. Raa ni fi'lu, Aliyu ni fa'il, kitaban ni maf'ulun bihi. Sasa asili ya maf'ul, kwa maana anayetendewa, asili yake nini? An yuakhara anil fi'li, ni yeye huyo anayetendewa achelewe kunako kitendo. Lazima fi'il ije kitendo, aje mtendaji, alafu ndio aje yeye. Hii ndo asili ya maf'ulun bihi.
Wala yuqaddamu alayhi, lakini na wala huwa hatangulizwi maf'ulun bihi katika kitendo au mtendaji, illa liaghradin kathiratin, isipokuwa kwa malengo mengi. Sawa, isipokuwa kwa malengo mengi. Haya, na ndio maana tunasema ukiangalia kitabu cha Maulidul Barazanji lazima uwe na akili timamu. Akili yako ikiwa ina mapungufu kidogo, huambui chochote mle katika kile kitabu zaidi ya kutuhumu watu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kuna maneno mule katika Maulidul Barzanji anasema hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswati min alhadirati alqudsiya. Umeona maneno hadara umma, sawa? Aya umma hapa tumeona ni maf'ulun bihi, faili yuko wapi? Kwa nini imekuja hadara umma? Sawa. Lailata maulidihi Asiyatu. Aya umma mwenyewe tumeona huyu ni maf'ulun bihi, manake failu yupo, yuko wapi? Sawa. Kwa hiyo hapa panahitaji umakini wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema ikiwa kuna mambo hujaelewa, watafute wenye majambo yao waulize, wala kuuliza sio aibu, sio aibu. Waulize, wakwambie, wakueleze, hapa sisi kuna 1 2 3 4, alafu tulia kama unanyolewa. Ndio mambo yalivyo. Si unaelewa mzee Ahmad? Sasa wala yuqaddamu alaihi, wala maf'ulun bihi huwa hatangulizwi katika kitendo wala hatangulizwi katika mtendaji, ila isipokuwa hutangulizwa liaghradhin kathira, kwa malengo mengi. Tunakwenda sawa? Moja katika malengo hayo at-takhsis, iwapo ikiwa imehusisha kitu fulani tu, maf'ulun bihi anaweza kubaki hapo. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu, sawa, ni wewe peke yako ndo tunayekuabudia. Hii ni at-takhsisi. Iyyaka hii ni maf'ulu muqaddamu, na'budu fi'lu wa fa'il wal fa'ilu nahnu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo iyyaka hii maf'ulu bihi imemtangulia fa'ilu na imetangulia fi'lu pamoja na fa'ilu wake. Kwa sababu gani? Litakhsisi, kwa ajili ya kuhusisha huyo maf'ulu bihi kuwa ndiyo anayefaa kuabudiwa pekee na hakuna mwingine katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Na takhsisi zimegawanywa vile vile, kuna at-takhsisu al-khusus na khassul umum. Sasa pia utakuja kutuambia iyyaka ni khasu gani? Khasul khusus au khasul umum? Tunakwenda sawa? Iyyaka na'budu, ni wewe tu peke yako ndio tunakuabudia. Haya maneno yanakuja pale ambapo unapoona unachelewa, kwa hiyo unafanya haraka. Tunakwenda sawa? Ndio inaingia at-takhsis biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima utuambie hapa huyu maf'ulun bihi ametangulizwa kwa sababu gani? Li ayi gharadin, kwa malengo gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Hii haya maneno husemwa hivi iyyaka na'budu kwa sababu gani? Raddan ala man qala a'taqidu ghaira dhalik. Haya huwa ni majibu ya mtu anayesema mimi najua naitakidi tofauti na kumtegemea Mwenyezi Mungu mmoja. Haya maneno ndio yanasemwa katika hali ya namna hii, na ndio maana sisi tuna maneno tunasema Muislamu yoyote ambaye anayetamka shahada, hakuna mwenye imani anayesema kwamba anamwabudia mtu au mwenye imani ya kuabudia makaburi, hayupo, hayupo kabisa. Ni vitu tu vya kupandikizwa, kutengenezwa watu, kuonyeshwa watu kwamba wapo watu wanafanya. Hakuna vitu vya namna hiyo. Anayefanya vitu vya namna ni mtu ambaye hayupo ndani ya Uislamu, ndio anafanya vitu vya namna hiyo. Hakuna hata Muislamu mmoja ambaye anamwabudia Mtume Muhammad, hayupo. Au anamuomba Mtume, anaomba Mtume Muhammad dua, anakuomba, hayupo. Uelewa wako tu mbovu ndio nataka kuwapandikiza watu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Raddana ala man qala, haya ni majibu ya mtu aliyosema ataqidu ghaira dhalik, mimi naitakidi kwamba anaweza kaombwa mwingine. Ndio anasema iyyaka na'budu.
Wa iyyaka nasta'in. Sawa? Lakini huja maf'ulun bihi akatangulia kitendo na mtendaji wake kwa malengo haya, riayat alfasila, kwa sababu ya kuchunga, yani kuchunga sentesi. Fasil ni zile sentesi, yani ni vina vinavyokwenda kwa taratibu maalum, vina vinavyokwenda kwa taratibu maalum, fasil hizi, sawa, ambao matasawat fiqaruhu ni ile ambayo inatengeneza fikari zake zinakuwa sawa sawa. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma aljahima salluhu. Je, hizi aya za mwanzo huku zilianza nini? Aya za mwanzo zilianzaje mpaka inakuja thumma aljahima salluhu? Sawa, kisha afikishwe katika moto mkali wa jahannam. Aljahima ni mafuulu muqaddam, ni mafuulu uliotangulia. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Unaona? Kwa hiyo inatangulizwa mafuulu bihi kwa nini? Riayatal fasila, kwa ajili ya kulinda vile vina na hisabu za maneno ziende sawa sawa. Tunakwenda sawa? Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Kwa nini nakusema thumma salluhu aljahima? Kwa sababu jahima ni mafulu bihi, mfikisheni katika moto wa jahannam, lakini thumma aljahima salluhu. Kwa hiyo mafulu bihi anatangulizwa kwa nini? Liriayati lfasila, kwa ajili ya kuchunga zile fawasil katika Qur'an. Ni hatari sana jamani katika mazingira kama haya. Ukiwa haya uyajui, tulia kimya. Kuropoka ropoka hakuna maana yoyote kwa kunukunukuu aya na hadithi na kuzielewa kwenyewe uzielewi. Hii ni hatari. Namba tatu, mafulu bihi anaweza akamtangulia fa'il na fi'lu na fa'ili wake. Kwa sababu gani? At-tabarruk, kwa malengo ya kutafuta baraka. Kwa malengo ya kufanya nini? Kutabarruk, kwa maana kutafuta baraka. Mfano, mtu anaweza kusema kitaban muqaddasan qara'tu, anasema kitabu kitukufu nimekisoma. Hapa alitakiwa aseme qara'tu kitaban muqaddasa, nimesoma kitabu kitukufu, lakini anasema kitaban muqaddasan qara'tu, kitabu kitukufu nimekisoma. Tunakwenda sawa? Kwa nini ametangulizwa maf'ulun bihi? Litabarruki, kwa sababu ya kuzikimbilia haraka baraka za kitabu kitakatifu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Naona toa macho tu. Wewe takiwa uelewe hii ndio balagha, ujue tabarruku hiyo. Lazima tuambie maf'ulun bihi hapa ameondoshwa kwa sababu gani? Litabarruki, kwa ajili ya kutabarak. Yani ametangulizwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutabaruku, kutaka baraka za haraka. Kwa sababu ukisema qara'tu kitaban muqaddasa, umechelewa. Kwa hiyo ndo mtu anawahi haraka katika mazingira kama haya. Tunamalizia mfano wa nne, tunasema ataladhudh. Inawezekana maf'ulun bihi akaondoshwa kwa ajili ya ladha. Yani kuna ladha fulani ambapo ukimwahisha ladha inapatikana kutokana na yule ambaye unamzungumzia. Kwa mfano ukisema alhabiba qabaltu, nimembusu mpenzi, sawa, au mpenzi nimembusu. Sasa ile ladha ya wewe kufanyaje kitendo kile cha kumkumbatia na kumbusu mpenzi, kwa hiyo inabidi uanze kumtaja nani? Mpenzi, alafu ndio lije tendo la kumbusu. Alhabiba qabaltu, mpenzi nimembusu katika hali ya namna hiyo. Kwa nini ametangulizwa mafuulu bihi? Litaladhudhi, kwa sababu ya ladha ya tukio la kubusu kwa huyu nani? Mpenzi, katika mazingira kama haya. Sasa ukiona siku zote katika aya au katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad au maneno ya wanavyuoni au kanuni za kutafsiria sheria na mengine mengi, ukakuta ndani yake kuna sentesi mafuulun bihi ametangulizwa, sawa, kitendo na mtendaji vimecheleweshwa, lazima uwe fundi wa kujua sababu au malengo ya kutangulizwa ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo wewe utakuwa mwana wa ilmu na utatafsiri kilicho sahihi na utatafsiri katika dhauin sahihi, katika mwangaza ulio fasaha. Kinyume cha hapo, wewe ni mwalimu usinibaini Acha kudanganya watu kwa tafsiri yako ya neno kwa neno. Tunakushauri tafuta walimu wazuri wa kusomeshe, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haya, hii ndiyo balagha tumesoma kwa siku ya leo. Kesho tutakwenda kutazama hali ambazo zinaweza ni vipi sentensi ambazo zinaweza kuwa zimetangulia na zingine zimechelewa. Tutakwenda kuendelea hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili majambo yaweze kwenda vizuri. Nataka muwe na ufahamu mzuri. Ufahamu mzuri ninaokusudia ni kwamba ili isifikie wakati mtu akawa anatafsiri Qur'ani neno kwa neno, anatafsiri maneno ya Mtume neno kwa neno, anatafsiri maneno ya wanavyuoni neno kwa neno, ananunua vitabu anajisomesha mwenyewe kwa tafsiri yake ya neno kwa neno, alafu anawapa watu makosa wasiokuwa nayo. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Na ukimwona mtu anamna jua ilmu hana, hana kabisa. Tafsiri ya neno kwa neno kama balagha huna, huna mantiq, huna sarfa, hauna bayani, maani, badii, urud, alqafia, zote huna ilmu hizi. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Wewe tulia, manake wewe bado uko madrasa. Tafuta walimu wazuri wa kusomesha ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndio maana mara kadhaa al-akhi Sheikh Sabas al-Kubra anaposema nitaning'iniza, wallahi ataning'iniza kweli. Na mimi namjua. Hatari sana. Na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu unayapenda na kuyaridhia, ya Allah thawabu zetu zipeleke kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu insha Allah, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako insha Allah ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.